Vigogo wa muungano wa Nasa hii leo walirindima ngoma ya Esukuti katika kaunti ya Kisii, ambamo maelfu ya wafuasi wao walijitokeza kuwapokea vigogo hao kwa mbwembwe na hoihoi. Kikosi cha kwanza kikiongozwa na Raila Odinga kilizuru maeneo ya Masimba, Nyacheki, Ogembo na Marani, huku kikosi kingine kikitamba katika maeneo ya Magenche, Tabaka, Etago, Nyakoe na Suneka kikiongozwa na Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi.
Wale jamaa wanasema ati Kisii ni Jubilee Zone. Jamaa wamekula huu.
Jumanne ijayo mabadiliko yatatokea Kenya na nyinyi mtakuwa sehemu moja ya mabadiliko hayo.
Sasa tunaongozwa na Joshua kwa ile Exodus.
Vigogo wa Nasa wakilalama kuhusu hali ngumu ya maisha na kuahidi kudhibiti hali hiyo siku 100 wakichukua usukani, pamoja na kuongeza mgao wa pesa za kaunti kutoka asilimia 15 hadi asilimia 45.
Kuanzia mwaka huu tutajenga ma industrial parks hapa Kisii, pale ambapo kutakuwa na mtambo pale ya kufundisha vijana.
Tunasikia walikuwa wanalipalipa shilingi 1000, lakini watu walipochukua wakatoka kwa uwanja. Makofi kwenu.
Kisii wameamua kwamba hii serikali ya Jubilee itakwenda wapi? Itakwenda wapi?
Viongozi hao wakijipiga kifua na kudai kaunti ya Kisii ni ngome yao na kuwa watazoa kiasi kikubwa cha kura zaidi ya 546,000 katika kaunti hiyo. Katika uchaguzi uliopita, Rais Uhuru Kenyatta alizoa kura 95,596 dhidi ya Raila Odinga ambaye aliongoza na kura 236,831 katika kaunti hii ya Kisii. Siasa za lala salama za muungano wa Nasa hii leo zimenoga katika kaunti ya Kisii, huku viongozi wa Nasa wakiapa kuhakikisha kwamba wamezua kura nyingi zaidi katika kaunti hii. Vigogo hao hapo kesho wataelekea katika maeneo ya Kapkatet, Kilgoris na baadaye kumalizia mkutano hao katika eneo la Suswa. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa Gusii katika kaunti ya Kisii.